Namba 4, kujifunza maarifa sahihi. Kujifunza maarifa sahihi yanayoendana na maono yako. Jifunze. Jifunze. Kama kuna kitu unakiona haukijui vizuri, tafuta muda wa kujifunza, jifunze. Jamani, mimi nimejifunza uchumi kwa miaka zaidi ya 5. Nimesoma vitabu vingi, ndani yangu kuna maarifa mengi ya kiuchumi. Lakini hapa kanisani hapa hakuna hata mtu mmoja alishaniita akaniambia, mtumishi, mimi na biashara yangu naomba unipe mawazo nifanye moja gani, kitu gani ambacho kitanisaidia. Nimeona kidogo angalau mtumishi mmoja pale waga anashirikisha baadhi ya vitu tunashauriana. Lakini wengine mnakaa tu, Bwana asifiwe, mnaimba tu Bwana asifiwe basi. Mimi kufanya economic consultation, kukufanyia wewe yani ushauri wa kibiashara kwa mtu mmoja, natakiwa nimchaji mtu zaidi ya 100,000 kwa utaalamu ndio nao. Lakini mimi niko hapa tu, ukiniambia ushauri nakupa bure. Lakini watu hamnifuati. Si David atatuambia nini huyo kijana ka David akamekuja juzi tu hapa Nzega. Katatuambia nini hapa? Unaenda kufanya biashara huko mwenyewe, huna maarifa ya biashara, unafeli vibaya. Tunasema shetani amekuandama. Shetani hajakuandama, wewe mwenyewe umejiandama.